Zako na mamlaka ya mbinguni yawe pamoja nasi Jehova, usituache na usitupungukie kamwe. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba tukiamini, amen.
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 Amen. Basi tunafika muda mzuri wa kusikia neno. Kila mtu atayarishe Biblia yake na mhubiri wetu tutampigia mikono. Karibu.
Amen. Haleluya. Haleluya. Amen.
Amen.
Bwana sifiwe.
Amen.
Acha tushukuru Mungu tena kwa ajili ya neno. Baba, tunashukuru sana, tunasema asante kwa sababu umekubali tufike hapa. Tunatafuta kusikia neno lako, neno lako lenye uhai, neno lako lenye uzima. Biblia inasema ya kwamba uko nyuma ya neno lako kwa ajili ya kutenda miujiza. Acha kila mmoja mwenye atasikia hili neno akiwa mgonjwa aweze kupata uponyaji. Mwenye atasikia hii neno akiwa na shida, shida yake iweze kutatuliwa. Haya Baba, tunahitaji mkono wako, ishara na miujiza zifanyike kwa jina la Yesu Kristo tunakuomba, amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Basi acha tuingie katika neno yetu. Kichwa ya neno tuko tunagusia kuhusu Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu, tunajua ya kwamba Roho Mtakatifu ni ya maana sana, ni ya maana sana katika maisha yetu ya kiroho na ya kimwili, sababu pasipo Roho Mtakatifu hatuwezi weza kumpendeza Mungu. Pasipo Roho Mtakatifu hatuwezi weza kupendeza Mungu. Kwa hiyo tunahitaji Roho Mtakatifu atuongoze ndani ya maisha yetu. Roho Mtakatifu atutie nguvu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen.
Amen.
Kwa hiyo siku ilipita tangia vendredi tuligusia tukasema ya kwamba Roho Mtakatifu ni Mungu. Kwa wale ambaye makanisa zao na madhehebu zao banajua ya kwamba Roho Mtakatifu separe na Mungu, lakini mimi ninaamini na Biblia yangu inanionyesha wazi ya kwamba Roho Mtakatifu ni Mungu na Roho Mtakatifu iko moja ya utatu Mtakatifu. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Inakuwa Trinite, utatu mtakatifu. Na huyo Roho Mtakatifu tukaiprouve, tukasema ya kwamba kwa nini tunamuita Mungu. Tukasoma ndani ya kitabu, kasema nyumbani, utasoma ndani ya kitabu cha Waebrania, Waebrania sura 9. Ukisoma hii kitabu ya Waebrania sura 9, Biblia inasema ya kwamba Roho Mtakatifu ni Roho. Roho Mtakatifu iko eternel. Kitu ambacho tunasema iko eternel ya kusema haikufake, haina mwanzo wala mwisho. Mwinglisi wanasema forever and ever is eternal, iko eternel. Le Saint-Esprit, si kama Mungu ko eternel na Saint-Esprit naye iko eternel. Tukasema ya kwamba Roho Mtakatifu iko omnipresent, iko omnipotent. Ni kusema ya kwamba yeye Roho Mtakatifu anakuwa na nguvu yote, anakuwa na nguvu yote. Yeye ako na pouvoir yako iko unlimited, unlimited, haina mwisho. Nguvu yake haina mwisho, nguvu yake iko milele. Nguvu yeye ndio anakuwa na nguvu yote Mungu. Ndio maana wanamuita kama Mungu iko omnipotent na Roho Mtakatifu naye iko omnipotent. Na tukasema ya kwamba Roho Mtakatifu Mungu tunasema iko omnipresent. Maana ya omnipresent ni kusema anapatikana mahali pote. Mungu yeye iko fasi yote, iko Afrika, iko Kanada, iko Europe, iko Asia. Yeye njo anaona dunia mzima. Na tunasema vile Roho Mtakatifu naye iko omnipotent kwa sababu iko hata ndani ya roho yako. Haleluya.
Amen.
Tukasema ya kwamba Mungu ni mtakatifu. Kama Mungu ni mtakatifu na Roho Mtakatifu ni mtakatifu, sababu Roho Mtakatifu kama ye ni mtakatifu hapatanake na zambi.
Roho Mtakatifu ni mtakatifu kwa sababu hapatanake na zambi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kama Mungu habadilikake, Mungu wetu habadilikake, Mungu wetu hazeekake, Mungu wetu jinsi Biblia inasema kwamba ni yule jana, leo na hata milele, na Roho Mtakatifu ni vile vile habadilikake.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tukasema ya kwamba Roho Mtakatifu Mungu wetu ni esprit. Mungu wetu ni roho, ni esprit. Na Saint Esprit naye ni esprit. Acha turepete, tufanye tautologie yenye ba Français wanasemaka. Roho Mtakatifu naye iko esprit. Iko roho, iko yani hatuwezi kumuona na macho. Iko esprit. Haleluya.
Amen.
Tukasema ya kwamba Roho Mtakatifu tunaweza kumsema ya kwamba iko kama mtu, kwa sababu Biblia inasema ya kwamba tunaweza kuiprove, tukagusia ndani ya kitabu, tukasoma ndani ya kitabu cha Yohana sura 6 16 mstari wa 3 wa 13. Hata ukisoma ndani ya Matendo ya Mitume sura 8 mstari wa 29, Biblia inasema ya kwamba Roho Mtakatifu anasemaka, Roho Mtakatifu anaparlaka, Roho Mtakatifu anazungumuza. Ndio maana unaonaka watumishi wakijazwa banaanza zungumuza. Siku ya Pentekoste ambayo tuligusia Jumapili, tukasema ya kwamba Roho Mtakatifu ile siku akaanza kuzungumuza, wanafunzi wakaanza kunena kwa lugha tofauti, kwa sababu Roho Mtakatifu anazungumuzaka.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Roho Mtakatifu anazungumuzaka.
Amen.
Roho Mtakatifu anashuhudiaka. Haleluya.
Amen.
Wakati uko mtumishi wa Mungu, Roho Mtakatifu atakushuhudia. Petro na Yohana alikuwa anapita, Roho Mtakatifu akawashuhudia.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Roho Mtakatifu anashuhudiaka. Il témoigne. Haleluya.
Amen.
Roho Mtakatifu anakuazikaka. Haleluya. Roho Mtakatifu anakuazikaka. Ndio tunamuita iko sawa person. He's like a person. Anakuazikaka, anasemaka, anakuazikaka. Roho Mtakatifu ukifanya zambi, ukiingia ndani ya machafuko, Roho Mtakatifu anakuazika. Tukasoma ndani ya kitabu cha Waefeso sura 4 mstari wa 30. Maverse ni za mingi sana, lakini nataka wewe mwenyewe unanifuata ungepata wakati ya kuandika hizi maverse, alafu utafanya nini mafundisho leo? Utakuwa kama mwanafunzi wa Bero akisikiliza neno, anarudia kunyumba, anaweza kuchambua binye Pastor Teo anasema ni vya kweli wala vya bongo. Haleluya. Roho Mtakatifu anaintercedaka, anatuombeaka. Roho Mtakatifu anatuombeaka. Ukisoma ndani ya kitabu cha Waroma sura 8 mstari wa 26, aseme Roho Mtakatifu anaintercedaka juu yetu. Anatuombeaka Roho Mtakatifu. Ndugu mpendwa, ninataka ndani ya hii mafundisho upate quelque chose, na wakati niko nafundisha ujisikia kwamba Roho Mtakatifu ako anaingia ndani mwako, ako anakujaza, ako anakufungua, ako na pale ndani mwako sahihi. Haleluya.
Amen.
Roho Mtakatifu iko wa maana sana ndani ya maisha ya utumishi. Mtumishi mwenyewe anaweza kutumikia Mungu bila Roho Mtakatifu, utakuwa vraiment haufanye kazi. Haleluya.
Amen.
Huduma yako itakuwa haina valeur kama uko natumika bila Roho Mtakatifu. Kanisa ambaye inatumika bila Roho Mtakatifu, bila Roho Mtakatifu, ile kanisa iko na probleme. Kanisa tunapaswa tuhitaji uwepo wa Mungu. Sikia mpendwa, Jumapili tulisherehe siku ya Pentekoste, siku ambayo mitume walipokea Roho Mtakatifu. Biblia inasema ya kwamba walikuwa wanajifungia ndani ya nyumba, walikuwa na uoga, walikuwa wanaogopa kuenda nje, walikuwa wanaogopa kutangaza Injili, lakini ile siku Roho Mtakatifu iliposhuka wakatoka.
Haleluya. Wakati mwingine unasikiaka unashindwa hata kuhubiri neno la Mungu kwa sababu Roho Mtakatifu ndani mwako hajatoka hajatumika ndani mwako. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Leo tuko nagusia point ya ine ambaye inasema matendo ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu mpendwa, wewe mwenyewe unanifuata, Roho Mtakatifu yeye ako na matendo, iko na œuvre, les œuvres du Saint-Esprit. Leo tunatafuta tugusie les œuvres du Saint-Esprit. Na ile œuvre ya Saint-Esprit, matendo ya Roho Mtakatifu. Mpendwa, unaweza kuniuliza hiyo matendo inaanjiaka wakati ngani? Hiyo matendo inaanjiaka wakati unampokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Amen.
Kama uyampokea Bwana kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, Roho Mtakatifu hawezi kutenda kazi. Roho Mtakatifu anaingia ndani mwako wakati unapompokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Mpendwa, kama uko pale unanifuata, haujampokea Yesu, na kuombea, hebu pokea Jesus, mpokee ndani ya maisha yako, murecevoir. Sema nifate na mimi katika maombi haya. Sema: Baba, katika jina la Yesu, ninakupokea leo, ninakuamini leo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Katika jina la Yesu.
Ninamkataa shetani, ninamkataa shetani, ninakupokea wewe.
Pokea.
Naanza napokea Roho Mtakatifu aongoze maisha yangu kwa jina la Yesu, amen.
Napokea Roho Mtakatifu. Kusimamisha.
Kwa yule ambaye amefuata hii maombi, pokea Roho Mtakatifu, pokea Roho Mtakatifu aingie ndani ya maisha yako. Haleluya.
Amen.
Ndugu mpendwa, unapopokea Roho Mtakatifu, unapopokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kitu ya kwanza, matendo ya kwanza ya Roho Mtakatifu atafanya ndani ya maisha yako, atakuwa kiongozi wako. Haleluya.
Amen.
Sema kiongozi wako.
Kiongozi wako.
Roho Mtakatifu wakati tunaona ndani ya kitabu ya Agano la Kale, tunaona gisi watu wa Mungu, wana wa Israeli waliongozwa na Roho ya Bwana. Haleluya.
Amen.
Roho ya Bwana ilikuwa inawaongoza. Ndani ya kitabu ya Agano Jipya tunaona gisi ni Roho Mtakatifu anatuongoza. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo acha tuambie dako kwa tusomee, atusomee ndani ya kitabu ya Yohana sura 16 mstari wa 13. Karibu Dakoko.
Yohana 16:3.
Ya watu wako wanasikia sauti yako, utaongeza sauti kidogo. Yohana 16 mstari wa 13.
Yohana 16:13, utasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Lakini yeye atakapokuja huyo Roho wa kweli atawaongoza awatie kwenye kweli yote, kwa maana hatanena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake.
Hallelujah.
Amen.
Amen. Aseme Roho ya Bwana atakapokuja, Yesu njo kona hapo kabisa tunasikia gisi Yesu konaambia wanafunzi wake aseme Roho atakaye, wakati Roho atakuja atawaongoza nyinyi. Haleluya.
Amen.
Yaani Roho Mtakatifu ni kiongozi wa bien. Kama unaweza kuhitaji kitu, unapaswa kuhitaji Roho Mtakatifu akuongoze ndani ya maisha yako, ndani ya nyumba yako, ndani ya kazi yako. Ambia Roho Mtakatifu niongoze. Wewe njo direction ya. Wakati unapaswa unatafuta kwanza activity yote mpendwa, unapaswa kusema Roho Mtakatifu akuongoze.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Roho Mtakatifu akuongoze. Ile ni œuvre ya kwanza. Œuvre ya pili. Haleluya.
Amen.
Œuvre ya pili Yenye Roho Mtakatifu anafanyaka ndani ya maisha ya Mkristo, Roho Mtakatifu anakuréveiller, il réveille notre esprit. Haleluya!
Amen.
Ni Roho Mtakatifu anakuamshaka, anakutosha ndani ya distraction. Roho Mtakatifu yeye ndio anakuamshaka na kuambia no, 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 usiende pale. No, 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 usifanye hivi. Anakuamsha, unasikia kitu mwa kinaamuka ndani mwako, unatafuta kufanya fulani, unasikia roho mwa inachochomea ndani mwako. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Roho Mtakatifu kazi yake anaturéveiller, il réveille notre esprit. Haleluya. Roho Mtakatifu kazi yake yengine anafanya kukomalisha, anatukomalisha kiroho. Sijui unanisikia? Roho Mtakatifu ni yeye anakukomalishaka, ni yeye anakubeba mwatua yengine ya kiroho, ni yeye anakubeba ndani ya level yengine spirituel. Ni par rapport na gisi unamwacha Roho Mtakatifu aongoze maisha yako, afanye relève ndani ya maisha yako, aongoze mwili wako, aongoze akili yako, aongoze mawazo yako, aongoze kila kitu. Mpendwa, Roho Mtakatifu ni yeye njo kiongozi, ni yeye anaturéveillaka, ni yeye anatukomalisha kiroho. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Roho Mtakatifu iko capable, œuvre ingine iko capable, tulisema ili tena tuligusia, il nous rend capable de témoigner. Haleluya. Roho Mtakatifu ulisoma tulipo sherehe siku ya Pentekoste, tukaona gisi Yesu alikuwa na promettre, akaambia wanafunzi ndani ya Matendo ya Mitume sura ya 1 mstari wa 8, akasema nguvu itafika, nguvu itashuka juu yenu, itawafanya kuwa washuhuda wangu ndani ya Yerusalema, ndani ya Yudea, ndani ya Samaria na katika dunia mzima, mutakuwa washuhuda wangu. Ni kusema ni à cause du Saint-Esprit njo mitume walipataka force ya kwenda na kuhubiri neno la Mungu.
Amen.
Hata kama niko nasema hivi, sio mimi mwenyewe, lakini ni Roho Mtakatifu mwenye ananitia nguvu, ni parler de la part du Saint-Esprit.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Roho Mtakatifu njo mwenye œuvre ingine. Roho Mtakatifu anatusaidiaka ndani ya maombi zetu, mpendwa. Juzi hapa nikasema ya kwamba we mwenye hauyajua kuomba, unaingia kama maombi, unasikia wengine wanafanya maplisi ya ma 30 minutes biko banaomba, banakuwa connecté. Haleluya! Ni Roho Mtakatifu mwenye wakati unaingia mu maombi unajisikia saa mwenye uko branché, maombi haikatike. Unasikia mtu ko naomba, anakamata huko, anaombea wa président, anaombea wagonjwa, anaombea nini. Kuko wenye mu maombi banajiombeaka tu abo peke, kwa sababu Roho Mtakatifu angalia ifakomale ndani mwao. Lakini wakati Roho Mtakatifu ko ndani mwako ameamuka, unasikia na maneno nakuya, maombi nakuya. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Roho Mtakatifu ni wa bien. Haleluya.
Amen.
Roho Mtakatifu ndio anatusaidiaka kuua matendo ya mwili. Napenda nigusie le point. Haleluya. Dakoko tusomee Wagalatia, Mama Jeremi kwanza tusomee Wagalatia. Wagalatia sura 5 mstari wa 19. Wagalatia sura 5 mstari wa 19.
Tusome kwa jina la Yesu.
Haleluya.
Wagalatia sura 5 mstari wa 19. Inasema hivi: Basi matendo ya mwili yanaonekana, ndiyo uasharati, uchafu, uzini, Ndio basi.
Haleluya.
Amen.
Ni Roho Mtakatifu. Nipenda tu nigusie pale, aseme kumwanzo, aseme ni Roho Mtakatifu. Ukianza ku 19, aseme ni Roho Mtakatifu mwenyewe anatusaidia kushinda matendo ya mwili. Wakati unapokuwa na Roho Mtakatifu, amestarehe, amejiinstaller. Kuko wenye Roho Mtakatifu hajajiinstaller mu maisha yao. Kuko wenye Roho Mtakatifu kama hayafanya zambi, hayasikia bien, lakini Roho Mtakatifu ikijiinstaller mwako, ikipata nafasi, na wakati unaposikia kufanya zambi, unasikia Roho Mtakatifu anakuconvaincre, no c'est non. Haleluya.
Amen.
Roho Mtakatifu ndio anatusaidia kushinda zambi. Na roho mafundisho nini yengine, pwe ingine, œuvre ingine yenye Saint-Esprit anafanya, Roho Mtakatifu anatufundisha. Sema amene.
Amen.
Roho Mtakatifu anatufundisha. Roho Mtakatifu ni mwalimu wa bien. Kuko wenye habaezi enda kumasomo, munisikie mzuri. Kuko wenye wanaweza enda unaweza kuenda kusoma théologie, lakini kama ile teolojia haiko suivi na Saint-Esprit, unafanya kazi ya bure.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Saint-Esprit ni mwalimu wa bien. Sie tumesoma teolojia, lakini tunakuta ya kwamba na Roho Mtakatifu ni mwalimu. Malgré kuko fasi Biblia inasema ya kwamba na kwa Roho Mtakatifu tuongeze elimu.
Kwa roho.
Haleluya! Na kwa Roho tuongeze elimu, iko mbibilia. Sababu kuko wenye banabakia tu mu Saint-Esprit, lakini masomo wala mafunzo wala maenseignement hawaende ndani, hawapendi kusikia mafundisho. Munisikie mzuri. Unahitaji Saint-Esprit na unahitaji kusoma na unahitaji kufunzwa. Sawa, tulipita ndani ya machumba za maombi, tulipita ndani ya maombi, tulipita ndani ya maprières Afrique. Unakuta munabii hana hata verset moya mu Biblia, hana hata mafunzo hata moya. Wakati kuna tabia sema tusome, musome ndani ya kitabu cha Musa, Roho anasema, Roho anasema, vyenye kuna sema na tabiri ni vya mzuri, lakini kama napenda gusie neno la Mungu nasema, au unasikia museme, musome ndani ya kitabu kya Musa, ile kitabu ya Musa, ile kitabu ya Musa sura, unajiuliza kitabu ya Musa sura ya kwanza ni ya wapi? Haikwake. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Museme amene bandugu, kwa sababu roho ya Mungu inahitaji tukwe na roho ya Mungu.
Amen.
Yeye ni mwalimu wa bien. Hata unaweza, roho anaweza kukufundisha, unahitaji mtu mwingine kukufafanua. Unaweza pata ndoto, unapata ndoto, lakini ile ndoto unahitaji mtu mwingine kukutafsiria hayo. Mnanisikia?
Amen.
Les œuvres du Saint-Esprit. Kazi, mission ya Saint-Esprit sasa mudunia. Wale wenye wako wanaandika hii, nilisema leo niko mwalimu, siko mhubiri, lakini nitafundisha kazi ya Roho Mtakatifu, mission ya Saint-Esprit mudunia. Haleluya!
Amen.
Ni kuconvaincre le monde sur le péché, la justice, le jugement. Haleluya!
Amen.
Ni kuconvaincre, kuambia dunia juu ya zambi, juu ya justice na juu ya jugement. Roho Mtakatifu anapalikuya vile mudunia, ambie watu watoke muzambi, alete, aambie watu, waambie juu ya haki ya dunia na kuambia haki ya Mungu na kuwatangazia siku ya hukumu ambayo inakuya. Haleluya!
Amen.
Nyumbani utasoma ndani ya Yohana sura 16 mstari wa 8 mpaka 11. Mission yengine ya Saint-Esprit, haleluya, inasema ni kuempêcher la manifestation totale de l'antichrist au monde.
Amen.
Kuempêcher la manifestation. Ndio maana mpendwa, ninaamini wakati mnyama atarégner na tayari Roho Mtakatifu atakuwa shaenda. Kama Roho Mtakatifu angali mwa hii dunia, Antikriste hawezi kurégner.
Amen. Amen.
Sijui mnanisikia?
Amen.
Mnyama hawezi kutawala tangu kama Roho Mtakatifu na wateule wangali mwa hii dunia.
Amen.
Tutakuwa tumenyakuliwa, alafu mnyama njo ataanza kufanya na kurégner na kutumika. Lakini kama kanisa na Roho Mtakatifu ingali, hakika hakuna venye Antikriste anaweza kuwa ameanza kazi zake, sikatale, anaweza kuanza mapréparations zake. Na ndio maana Mkristo tunapoona vyenyewe vinafanyika mdunia ni maandalizi ya kukuya kuchukua kanisa la Bwana. Mpendwa, kuwa tayari, kwa sababu kanisa liko very soon linaenda. Haleluya.
Amen.
Tugusie kidogo majina fulani fulani ya Saint-Esprit. Haleluya.
Amen.
Majina fulani fulani ya Saint-Esprit. Roho Mtakatifu inakuwa na majina mengi. Majina mengi. Roho Mtakatifu tunamuita l'Esprit de vérité. Haleluya. Roho Mtakatifu anakuwa roho ya ukweli. Haleluya. Ndio maana wakati unapotabiri, jua ya kwamba Roho Mtakatifu asemake uongo. Roho Mtakatifu anakuwa na esprit de vérité. Anasemaka kweli. Haina rushwa. Roho Mtakatifu akwake na rushwa. Haleluya.
Amen.
Roho Mtakatifu banamuita tena Esprit de Dieu. Ndio maana tulisoma ndani ya Agano la Kale, tukaona ndani ya Agano la Kale wanasemaka roho ya Mungu, ndani ya Agano Jipya wanasema Roho Mtakatifu, na yote tukasema ya kwamba ni moja. Haleluya. Wakati Agano la Kale alijimanifeste sawa Baba, wakati Agano Jipya akajimanifeste sawa Saint-Esprit. Haleluya.
Amen.
Wakati alikuya akajimanifeste, aliingia ndani ya mwili wa mtu akajifanya kuwa mwana, na hiyo ndio tunamuita Yesu Kristo.
Amen.
Ni ule ule Mungu.
Amen.
Wakati Agano Jipya alikuwa Baba, wakati Agano la Kale akajimanifeste sawa Baba ndani ya roho yake, na wakati Agano Jipya, wakati Yesu alipozaliwa akakuwa mwana, na alipoenda akasema nitaenda, lakini nitakuwa pamoja nanyi, na iko pamoja nasi. Yesu iko pamoja nasi mpaka saa hii. Ndiye Yesu, ndiye Roho Mtakatifu. Haleluya.
Amen.
L'Esprit de Dieu. Banamuita aussi l'Esprit du Seigneur. Roho ya Bwana. Haleluya. Wakati wa unasikia wanabii wanasema roho ya Bwana, roho, l'Esprit du Seigneur, l'Esprit de sagesse, roho ya hekima. Ni ule ule Roho Mtakatifu wanamuita roho ya hekima. Ni ule tena Roho Mtakatifu anaita roho ya nguvu. Haleluya.
Amen.
L'esprit de puissance, the spirit of power, the Holy Ghost. Wanamuita tena mkiingereza Holy Ghost, ni ule ule Roho Mtakatifu. Haleluya.
Amen.
Banamuita l'esprit de Christ, ni ule ule Roho wa Kristo. Banamuita roho tena, roho ya amani.
Amen.
Haleluya. Roho Mtakatifu anaitwa tena roho ya amani.
Amen.
Roho Mtakatifu anaitwa tena roho ya moto.
Amen.
L'esprit de feu. Haleluya. Ule Roho Mtakatifu tena wanamuita l'esprit consolateur.
Amen.
Yule anayetufariji, roho ya mfariji ni ule Roho Mtakatifu. Ni roho ya mfariji.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Roho Mtakatifu, acha nimalize tu mafundisho yangu. Mwenye anaweza kuwa na swali ataweza kuniinbox kama kuko swali yoyote. Ulo Roho Mtakatifu anakuwa na masymboles za mingi.
Iko représentée, watu mingi wanamureprésenter masymboles za mingi. Roho Mtakatifu anakuwa na symbole ya colombe. Ile siku Yesu Kristo alipobatizwa, aseme nini, njiwa ikashuka kumabega yake, ni alama ya Roho Mtakatifu. Hapo njo kunatokea masymboles yenye Bakristo wanatiaka ya Roho Mtakatifu. Haleluya.
Amen.
Roho Mtakatifu anakuwa na symbole. Ana